Ya mbuzi wala makila ya ng'ombe, ila damu Yesu peke yake imeniosha dhambi. Acha mimi niimbe, acha mimi nisifu, acha mimi nifurahie wokovu wangu katika Kristo, kwani nimekombolewa kwa bei ya thamani, si kwa damu ya mbuzi wala makila ya ng'ombe, ila damu Yesu peke yake imeniosha dhambi.
Njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kufanya nini? Inawezekana wa malaika washafika huko. Tusiende tikisa baraka zao. Haleluya. Abrahamu yalijua maana kukaribisha ya kwamba iko baraka. Sababu bana waza ni wanaume, lakini kumbe amekaribisha watu kutoka mbinguni. Karibu. Oh, pigia Yesu makofi makubwa. Haleluya. Oh, tupepee tena wageni, tuwafanyie hivi wageni yetu. Haleluya. Oh. Kwa heshima zenu mkae na Mungu awabariki. Matendo makubwa ambayo Mungu amefanya kama Zaburi ya 127, Zaburi ya 127, shairi la 3 na la 4 na la 5. Wataona haya wakati wanaposema na adui zao langoni. Amen. Ni Zaburi ya baraka ambayo inatangaza matendo makubwa ya Mungu, kupatia neema ya kuwa na uzao, ya kuzaa watoto. Nasema ni baraka toka kwa Mungu, na baraka za Mungu ambayo Mungu amewaneemesha. Hivi baba, una neno la kusema? Unaweza kushukuru Mungu. Ya kwanza, mtoto jina yake nani?
Mtoto jina yake Presence.
Unasikia jina yake? Jina yake nani? Iko Presence. Una neno la kushukuru kweli?
Ndio, mimi nashukuru Mungu mwenye aliniokoa na akaokoa mke wangu, na hata nilisafiri siku nyingi, nimerudi na kuonekana yangu na mtoto anaonekana. Mimi nashukuru.
Tena baraka nyingi. Wewe na mtoto mara moja mpya. Asante. Mama, unaweza shukuru Mungu, ukasema maisha yako.
Jambo kanisa, na mimi nashukuru Mungu kunipa.
Mama, Mungu nashukuru mpaka wanaume. Shukrani ya pia. Mama, Mungu akubariki. Asante, tunashukuru sana. Basi mtoto muweze kumulea katika maono ya Bwana, katika maneno.
Tutainuka wote kwa furaha. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, wetu wa ajabu, wetu wa ajabu, ajabu. Ubarikiwe Mungu unayetenda makubwa. Tunashukuru kuona mtoto. Kwangu ni mara yangu ya kwanza kumwona. Nasema sifa ziwe kwako Mungu, ambaye ulitukumbuka, ulifungua tumbo ya mama ukakubali apokee mtoto akomae vizuri, tuone siku ya kuzaliwa yake. Weka katika jamaa hii, ulijua watamlea, ulijua watamtunza. Hivi baraka zako ziwe pamoja na mtoto, baraka zako ziwe pamoja na jamaa, baraka zako ziwe pamoja na kanisa, kwa ajili ya kumwombea, kumfundisha na kumwongoza katika hatua za utakatifu. Ubarikiwe Mungu kwa basi Mungu awabariki.
Wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe. Makofi, makofi, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Amen. Shangwe na Bwana, makofi kwa Bwana.
Tunataka utufahamishe sababu kubwa ya dhabihu yako Yesu Kristo, uliyejitoa kwa ajili ya maovu yetu, ulizikwa ukafufuka siku ya tatu kama maandiko yanavyosema. Ulimaliza kazi ya kutukomboa. Upunguke, leta kimya yako. Roho Mtakatifu, tenda kazi yako katika mkutano, katika utu wetu wa siri, tenda kazi yako e Mungu, tunataka utende kazi yako mchana wa leo. Patia kila mtu sehemu yake. Kwa jina Yesu Kristo tumeomba, amen. Ndio tutakaa. Tunawasalimu wote kwa jina la Yesu. Pasaka. Pasaka iko katika Biblia, na Pasaka ya kwanza iko ndani ya kitabu ya Kutoka sura ya 12. Pasaka ina maana kwamba ni kuvuka, ni kuvuka ngambo kutoka katika ulimwengu ingine na kuvukia katika ulimwengu ingine. Na maana ya Pasaka ni kwamba mtu anapovuka toka nchi ingine na kuvukia kwenye nchi ingine, atakufa na hayarudi mahali alitoka. Waingereza walisema pass over, passer de l'autre côté. Tunatoka mahali pengine tukivukia mahali ambako hatutarudia tena. Ni neno Pasaka. Sema Pasaka. Ni wakati Israeli waliingia katika utumwa huko Misri miaka 430. Na katika historia yao, historia ya Israeli huko Misri, walisadiki sana historia ya Misri. Mfano Misri ambaye aliitwa Farao, na kusema Farao ni kusema maître de double de mer, anayetawala fasi zote mbili. Ana maana kwamba ni mfano wa shetani tena, na karakteri yake kubwa, akifunga mtu anamfunga mpaka kufa kule. Na kwa kuwa ni mfano wa shetani, mtu alipofungwa katika mikono ya shetani, ndani yake iliandikwa hatatokaka. Sababu shetani ametufunga, hatutatokaka. Farao aliamini na kusadiki kwamba watu wakifungwa kwake hawatatokaka. Lakini siku moja watu wa Mungu, jamaa ya ahadi, jamaa ya upendo wa Mungu, wakashukia huko Misri. Si kana kwamba walikuwa wafungwa, lakini walikwenda volontairement, sababu katika nchi yao kulikuwa njaa kubwa, na walisikia kwamba huko Misri kuna chakula. Wakangali mingi ya njaa, wakashuka volontairement. Lakini Biblia inasema yule Farao aliyekuwa kwa wakati waliposhukia huko alikufa. Farao mwingine akatawala, asiyewajua hajui na historia yao. Alafu akawatatiza, akawaingiza katika utumwa mkubwa. Na walipoingia kwenye utumwa mkubwa wakalia. Walipolia hakuna aliyesikia kilio chao. Walipokuwa wameteswa kwa muda wa kutosha, alafu Mungu akasema neno moja ndani ya kitabu ya Kutoka sura 3, tusome sote Kutoka 3, mtusomee andiko ya 7. Mungu alitangaza neno hili, watu waliofungwa katika mikono ya Farao, walioamini sana kwamba hawawezi, hakuna mtu anayeweza kuwafungua, lakini Mungu alisikia kilio chao. Mpendwa, Umesadiki kwamba mtu alipofungwa na makosa hatafunguliwa, hata kama ulisadikishwa sana, lakini leo uamini ya kwamba Mungu amesikia kilio chako.
Amina.
Ambia jirani yako, Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako na anajua tabu yako. Mungu anajua tabu yako ya makosa. Mungu anajua makosa yako mpendwa. Mungu anajua tabu yako na machozi yako na kilio chako na maombi yako yote, Mungu anayajua. Andiko ya 7 Kutoka sura 3.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Bwana akasema,
Oh, Bwana akasema,
hakika nimeona teso la watu wangu
hakika nimeona teso la watu wangu. Ni neno la Bwana. Endelea.
walio katika Misri, na nimesikia kilio chao
Ndiyo. Na nimesikia kilio chao
kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa,
kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa.
maana ninajua mateso yao.
Nimejua mateso yao. Endelea.
8.
8.
Na nimeshuka kuwaponyesha.
Acha hata pale tushangilie neno la Bwana. Mungu verse ya 7 inasema nimeshuka. Tena nasema wasiosema hana. Bwana Mungu akasema nimeshuka Farao na watu wa Misri sote, hakuna anayesadiki ile neno. Sitaweza. Tuma mtu mwingine. Mungu alisema bana tumika na wewe. Akaleta ubishi. Mungu alimwambia tosha ubishi wako. Kwa nini unaleta oga? Una nini katika mikono yako? Akasema nina fimbo. Alisema tupa fimbo yako chini. Alipotupa fimbo chini ikabadilika kuwa nyoka kubwa. Mungu alimwambia shika ile nyoka. Musa aliogopa. Ameogopa. C'est encore possible. Niwape siri. Wakati Mungu anaambia Musa, shika tena nyoka yako ikue mti. Musa aliogopa, na muda wote ambao Musa atakaa akiogopa itabaki kuwa nyoka mbele yake, sababu nguvu ya kuibadilisha kuwa mti iko ndani yake. Akiigusa itabadilika kuwa mti tena. Amubaha ikabibi nzoka, lakini akifukuza woga ile nyoka itabadilika kuwa mti. Na wewe maisha yako yote uko katika uoga mkubwa. Dunia inaweka mambo ine yanayoletea woga. Watu wanasema kwamba jambo la kwanza, wanasema shetani iko nguvu. Ushawahi kuona shetani? Sasa iko nguvu, ni nguvu uliona wapi? Iko katika akili, iko katika mawazo, alafu yale mawazo yanatengeneza lushetani moja hivi la mikia 7 na vichwa 10 na mapembe makumi sijui ngapi. Sasa katika akili ya mtu huo lushetani moja hivi. Wakikuuliza tengeneza shetani, kila mtu atengeneza shetani yake. Watu wanasema kitu ya pili iko nguvu ni dhambi. Dhambi iko nguvu. Ya tatu wanasema na dunia nayo vile iko nguvu. Na kwa mwisho wanasema mwili iko nguvu. Sasa tunajiuliza mara nyingi. Wanani wanasema omubiri kaliri. Na Waswahili wanasema mwili iko dhaifu. Alafu nauliza ile neno moja. Waswahili wanasema mwili iko dhaifu, lakini wanande omubiri iyo mimi kaliri ile ngachina. Wakati Mungu anaongea na Musa, aliposhika hiyo nyoka kwa njia ya kufukuza woga. Kuokoka ni kufukuza woga. Unaamini mawazo ya Mungu, unaamini mpango wa Mungu, unaamini neno Na Mungu. Kuamini ni kutosha woga, ni kutosha akili yako, unaweka akili ya Mungu. Musa akasema sawa, nimeamini na nimefukuza woga. Akashika nyoka, aliposhika nyoka ikabadilika kuwa moto, pale woga imekimbia. Wakasema kwenda sasa kwenye Farao. Alipofika kwenye Farao akasema, Farao, acha watu wa Mungu. Mungu amenituma, anasema walipe watu wake wanakwenda kumtengenezea ibada. Farao alisema sijui yule Mungu na siwezi kumuogopa. Musa akatupa mti wake chini ya Farao, ikabadilika kuwa nyoka mkubwa. Pale hana tena oga sawa ile ya kwanza. Farao aliangalia nyoka, akaangalia na Musa, akaangalia nyoka, akatingiza kichwa, alisema Musa haona akili, nyoka yako ni moja. Akaita wafumu yake mbili, mmoja alikuwa anaitwa Janes na mwingine aliitwa Jambres, Yane na Yambre. Mkuye hapa, kila mtu na fimbo yake, wakatupa chini wote, zikakuwa nyoka ngapi? Mbili. Pale mbele ya macho ya watu, nyoka mbili na nyoka moja, selon experience, zile mbili zinakula ile moja. Farao anaangalia Musa na Musa anaangalia nyoka yake. Nyoka ya Musa ilifungua kinywa na kumeza nyoka ya Yane, ikaimaliza. Ikameza na nyoka ya Yambre, ikaimaliza. Tena Musa akachukua nyoka yake ikabadilika kuwa mti. Farao akarefe, sababu nguvu zake, nguvu za wafumu wake zote zimemezwa. Farao akasema hata kama nyoka yako imekula nyoka zangu hamutaenda. Musa akasema tutaenda. Kaleta pigo ya kwanza, pigo ya pili, pigo ya tatu mpaka pigo ya 10, wote hawakwenda. Mungu akashuka tena akaambia Musa, leo ni siku ya mwisho, kesho mnaenda. Kesho mnaenda. Kuko kitu mpya kinaitwa Pasaka. Pasaka ina maana kwamba watu wanaenda, watu wanavuka, watu wanatoka. Kakusanya wazee wa Israeli na kuambia, tunatafuta kondoo ya Pasaka. Kila nyumba mtafute mbuzi. Kama watu ni wachache, mnaweza kuwaita wale majirani yenu. Na tutaikula hivi. Mtamwanga damu, mnaweka kwenye sinia. Alafu ile damu mtapaka kwenye mimo yote ya milango na madirisha. Mnafunga milango, mnaingia. Mfunge vitu yenu. Mtakula nyama ya kuchoma, mtafute na majani mabichi, majani ya mboga mchungu, nao vile mtachoma. Alafu mtakula nyama inakuwa kwa mkono ingine na majani yanakuwa kwa mkono ingine. Utakuwa unakula nyama, unakula na shiso. Watu wakajiuliza, hii ina maana gani? Ilipokuwa usiku, Mungu akatuma malaika yake akaangalia polepole kwenye nyumba zote za nchi ya Misri, na alipoona alama ya damu akasema, sitaingia humu. Kila nyumba isiyo na alama ya damu uingie humo na kuwa wazaliwa wote wa kwanza, wawe wa watu, wawe wanyama, wawe wapanya, wote wakufe. Inajiuliza kama baba alikuwa Mumbere na mama alikuwa Kaswera, kama njo Masika, na mtoto wa kwanza naye vile ni Masika, na mule mbele wao njo kahuka kasochi wa mama Leki. Si wote waliishia mule. Nani angefungula nyumba? Na Biblia inasema kwa nyumba zote za Misri wote walikuwa na vilio, lakini kwa nyumba zote za Israeli hakuna hata mtoto mmoja, hata kitoto ya panya chenye kilikufa. Ni muujiza wa Mungu, sababu Mungu ndio alishuka. Niwaambie, kondoo ya Pasaka katika Agano la Kale ilitangaza Yesu Kristo ambaye anatufungua Sura 1 andiko ya 13. Wakolosai 1 andiko ya 13. Kwa Swahili ya Kongo ndio.
Wakolosai sura yake ya kwanza shairi la 13.
Ndio.
Uwezo wa giza
Naye huyu ni Yesu alitutoa katika uwezo wa giza,
akatuhamisha
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa mapendo yake.
na kutuingiza katika ufalme wa mapendo.
Endelea kidogo.
Ndani yake tuna ukombozi wetu,
Ndani ya huyu Yesu, jambo la kwanza, ndani yake tuna ukombozi wetu. Tuseme sote, ndani yake tuna ukombozi wetu.
ndani yake
Ndani yake tuna ukombozi wetu. Endelea.
usamehe wa dhambi zetu.
Tuna msamaha wa makosa. Achia pale. Yesu anatutoa au akatuhamisha. Alipotuhamisha akatuingiza katika ufalme ambao tena wanaitwa utawala. Tuna mambo ambayo yaliwezekana katika Yesu. Kondoo ya Agano la Kale iliweza kuhamisha watu toka Misri na kuingiza kwenye barabara ya miaka 40 wakiwa katika safari. Lakini kuna maneno yaliyowezekana katika ufufuko wa Yesu Kristo. Biblia inasema habari njema hii tunayohubiri inasimama juu ya mambo makubwa makubwa tatu. Jambo la kwanza ambalo ni neno kubwa katika habari njema ni kwamba Yesu Kristo alikufa. Jambo la tatu, Yesu alifufuka. Kwa nini alikufa? Alikufa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Ilibidi kila mwenye dhambi atundikwe kwa ajili ya makosa yake. Lakini Mungu akiwa mwenye mapendo, Yesu akiwa mwenye rehema, kwa rehema yake kubwa, mahali ambapo sisi tungetundikwa, Yesu alisema, Baba waache mimi unitunike, sababu ninawapenda, ninawakomboa, ninatundikwa kwa nafasi yao. Ambia mwenzako, kuna yule aliyetundikwa kwa nafasi yako. Yesu alitundikwa kwa nafasi yangu, Yesu alitundikwa kwa nafasi yako, na kwa kupigwa kwake ulipata msamaha, kwa kupigwa kwake uliponyeshwa. Iko vijana mbili katika nchi ya wazungu, walikuwa vijana mbili wa baba moja, kisha mdogo alikuwa ameokoka, ameamini na aliendelea sana katika maneno ya Mungu, mwenyewe anameditate sana Biblia, anayeomba sana, lakini kwa bahati mbaya mkubwa yake yeye hajali maneno ya Mungu. Kisha katika maisha yake ya kutokujali maneno ya Mungu, maisha yake na kuua mtu kwake haiko dakika. Sasa alikuwa akitembea akaua mtu. Alipoua mtu, damu ya yule mtu ikajitupa mara moja kwa nguo yenye iko anavaa. Kwa anavaa kajaketi kapembe. Roho yake ikashtuka, sababu mwenye dhambi kila mara anakuwa na bidii na hamu sana ya kufanya dhambi. Lakini nyuma ya kufanya dhambi tena roho yake inashtuka. Ebinyo ngoga na nkuhereko labi. No muntu minyala radio ngokoba kule bakala lirihele. Lakini akabia byako labyo kanenya uleteria kola ngamije. Sababu dhambi, nyuma ya dhambi kuna adui yako anayetaka ukufe katika dhambi zako. Anakupa hamu ya kufanya makosa, anakusukuma, anakubembeleza, tena ni mdanganyifu na ni muongo. Anakuletea ahadi za uongo. Anasema ufanye makosa nitakuficha. Hawatayua. Si niko na akili takuficha. Ile ni bongo. Aliambia Eva hatakufa. Eva angali hai. Kama ni baba, kama ni mama, kama ni dada. Hey, kama ni dada. Shetani anamkakanya na kusema wewe nitakushika, nitakupa utukufu.
Kisha yeye anakimbia. Wanakutupa ku prison. Yeye hawezi fungiwa mu prison, ni roho. Wanakubembeleza na kupembeleza nyuma ya kufanya makosa, anakuacha. Nchi yao ni kwamba kama mtu anaua mtu, amri ni moja, naye vile auawe ile siku auawe. Sasa ile amri ikaingia katika akili yake, akasema hapa jinsi nimeua mtu pale na mie ninauawa leo. Akili ingine ikamwingia, akakimbia kwabo na viko na mfata, akatosha kale kajakete, akakuta ndugu yake iko nasoma Biblia, akamtosha veste yake na kumvalisha kale kajakete kenye iko kwa damu, anaikala pembeni yake. Penye wanamfuata biko naona penye ameingilia, si ndio? Hawajui sura yake, lakini wanajua nguo, wanajua vile na alama za nini, za damu. Ule petit frere hana habari, lakini amevaa nguo ya damu, nguo ya mhalifu, nguo ya mwenye dhambi, nguo ya mhukumiwa. Wakaja na hukumu ya dhambi ya ule mtu. Niwaulize, wanapoingia watashika wapi kwa wale mbili kama mnanifuata? Wakati wale wanaingia, akawatazama jinsi wamekasirika, vile vile akaona alama za damu kwenye nguo yenyewe wamemuvika. Akasema ni kwamba huyu mtu ameua mtu, na kwa sababu nchi yetu mshahara wa dhambi ni mauti, pale yeye anakufa. Lakini sababu haiamini ni yeye kufe kwa nafasi yake. Akanyamaza, wakamkamata, wakaenda naye kwenye maopishi. Sasa alifika kule, wakamuuliza kwa nini uliua mtu? Akanyamaza. Wakasema huyu mtu yuko na kiburi, ameua mtu tena hana cha kusema, si bali amenyamaza. Ikimaanisha kwamba ni kweli. Bali mumuue. Alisema okay, mbele ya kuniua mnipe karatasi mimi naandikia jamaa yangu. Akaandikia ndugu yake. Akasema ndugu yangu mkubwa. Alimtumia andiko moja tusome hii. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21. Kama andika ile andiko. Akasema ndugu yangu, sikufanya dhambi sababu niliamini Yesu. Aliondoa roho ya makosa ndani yangu na mimi tayari sina makosa tena. Lakini leo nimehukumiwa kwa dhambi isiyo yangu, kwa dhambi yako. Hivi nakupa maonyo mbili. Onyo ya kwanza iko ndani ya kitabu ya Korinto ya pili sura 5 verse ya 11, tusome yeye.
Maana yeye asiyejua dhambi
Maana yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye.
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye.
Sema amina.
Amina.
Yeye asiyejua dhambi ni nani? Ni Yesu. Lakini Mungu akamfanya kuwa dhambi. Ile dhambi iliyoingizwa ndani ya Yesu ilitoka wapi? Yeye hakujua dhambi, na maandiko yanasema wala hila haikuonekana ndani yake. Alikuwa mtakatifu, lakini akahukumiwa afe. Kwa nini? Kwa sababu dhambi za wenye dhambi zimetiwa juu yake. Akamwandikia ile andiko akasema, na mimi leo nimekubali kufa kwa ajili yako. Hivi ninakuonya, mimi tu nimeamini ninakuwa mbele, wewe ubakie katika dunia, sababu kudunia ndio watu wanaokoka yako. Na nimeona ni heri nisikutrahire, nikufe, wewe ubakie, uokoke na uendelee na kazi yako. Wakampelekea barua. Wakati alisoma ile barua, akasoma na ile andiko, ikamtravaye na ile maneno ya petit frere Mungu aliweka ndani ya ile maneno nguvu ya Roho Mtakatifu, alisoma akaokoka mara moja. Wakati kanisa yule mtu ilipofika na kuomboleza, na ile njoo andiko yenyewe alisoma tena akaokoka. Na aliandika kitabu ya kusema alifanywa dhambi kwa ajili yetu. Ile kitabu iko. Asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yesu Kufanya dhambi. Lakini sisi wanadamu kwanza tulizaliwa na makosa, tena tukafanya makosa. Yote ni makosa. Kama asemi bongo hatapata chakula leo, anaishi tu kwa makosa. Kama asharatiki hatapata mboga ya Pasaka. Iko nani ambaye alisema Mungu alifanyaka mzuri kuniumba mwanamke, singeweza makiribiti ya dunia ya leo. Iko baraka Mungu alimpatia kweli sura mzuri. Jua anapojiangalia anasema Mungu aliumbaka kweli. Asingenitengeneza hivi ningekuwa nafanya kazi gani dunia? Si sura yangu ndio inanikulisha. Tulikuwa wakati dhambi iliingia, ilitufanyia mambo mabaya. Jambo la kwanza ilitutenga na Mungu wetu, tukawa mbali na Mungu. Dhambi inatenga mtu na Mungu wake. Unakuwa unaishi mbali na Mungu, unaishi mbali na utakatifu, mbali na haki, karibu na uchafu. Na maandiko yanasema tulifurahia uchafu, tunafurahia uchafu. Wakati mtu anasema mimi hapa niko mwenye dhambi, ujue ile niko mwenye dhambi, anasema akicheka. Mnajua hatari ya dhambi? Hamjui hatari ya dhambi. Dhambi iko na hatari mbili. Hatari ya kwanza, ukiwa mwenye dhambi katika dunia hauna furaha. Maandiko yanasema kwa waovu hakuna nini? Hakuna salama. Wao ni kama bahari iliyochafuka inayoleta mchafu ya Uganda mpaka cha Vidonge. Mwenye dhambi hana furaha, ana uoga wa mauti. Kama radi inapiga hapa, baba, utajulia mara moja mwenye dhambi hapo, unajua basi. Somo ya nini papa? Na haraka alama msalaba. Unaombea radi yenyewe imepita. Mungu amesema kukule, basi unawaza wenyewe amekufa mwili radi, hawajui kuomba. Kwa ajili ya maovu yetu, Yesu aliona vile hukumu ya dhambi. Aliona hukumu ya dhambi. Mtu ni dhaifu sana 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 sana. Niliishi huko Lukanga miaka 10 kwa mission. Sasa mkubwa wa university ni mzungu, ni Mhindi. Alisikia funja ikamuingia kwenye mguu wake. Shechishini batai. Alisema basi nimeshikwa na magonjwa wa Afrika. Hii ni nini? Problem, problem, problem. Tukamata voiture mpaka Rwanda, Rwanda mpaka Goma, Goma mpaka Ethiopia, Ethiopia mpaka End. Juu ya nini? Alipofika kule, bado nafuta iko inakomala. Iko inakomala. Mnawaza dawa ya funza huko kwetu nakula franga ngapi? Gharama ya daktari. Faktiri ya kutosha ya kutunza funza moya ni franga ngapi? Ha. Watu wanapotea kwa kukosa kujua, na wengine sababu wana kiburi cha uzungu. Mose anamwambia ile haiombi hata kubribe moya, anasema we mtu mweusi utaniambia nini? Kwetu ende, si unajua ende ndio hospitali ya kwanza leo. Sababu ni mzungu sikwambii. Sababu tuko watu sawa sawa na watu sikwambie. Mungu haiko mshinga. Mungu anasema mwenyewe ninashuka ili niwaponyeshe watu. Mpendwa, kwa ajili yetu Mungu alishuka. Aliposhuka, maandiko yanasema akazaliwa na Bikira Maria. Akazaliwa sawa mtoto tena masikini wa mwisho. Kwa nini Yesu alizaliwa? Na nasema alizaliwa sawa masikini ya mwisho. Mfalme wa ile siku alitangaza kwamba kuwe recensement, uandike tena watu. Nao wakaenda kwa ile recensement. Mama na iko na mimba ya mwisho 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 kabisa, mwezi ya 9 ya mwisho mwisho. Sasa kwenda polepole juu wa mimba hataenda mbio mbio, wakafika kwenye hotel na hakuna tena nafasi.
Yosefu akauliza, eske hapa kuna nafasi? Wakasema hapana, mshachelewa. Mshachelewa. Mwenyiko ndani ya tumbo ni Mungu mwenyewe aliumba ule ile hoteli. Lakini hata zaliwa ndani ya hoteli. Anaenda zaliwa kwa haraka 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 kwenye nyuma ya nyumba. Mwokozi wa dunia. Siku 8 apres wakampeleka kwenye baraka. Na walidetermine aina tatu za watu katika Biblia. Walisema unapoleta mtoto wako kwenye baraka, mtoto wa kwanza, matajiri wanamleta na ng'ombe moja na sake ya bunga ya kusagiwa na bidhaa mafuta, ile wakati leo ni Elina. Kama uko katikati, hauko masikini tena hauko tajiri, umlete na mbuzi. Kama uko wa mwisho, umlete na kaliku kuiliku kuimbili. Kisha Yosefu alileta ile eliku mbili, kimaanisha kwamba alikuwa tajiri. Yesu anazaliwa katika jamaa ya mtu wa mwisho mpaka kila mtu ajue nilikumbukwa. Mungu alijishusha, akajishusha, akajifanya kama mtu, akajifanya kama mtumwa ili aweze kutukomboa sisi sote. Sasa wakati ukafika, Herode alisema na mchinja, wakamkimbiza huku Misri. Niliwaambia ile juzi. Walipomleta huku Misri, miaka ikapita yenyewe Biblia haikutaya, lakini wanaochunguza sana historia wanasema ilikuwa miaka 12. Ile miaka ilipokwisha, wakamwambia Herode ashakufa, rudisha mtoto kwao. Na wakati walipokuja wakikaribia mji wao, wakauliza kama Herode alikufa, nani ndio alitawala? Wanasema ni mtoto yake. Yosefu alisema na kinande erisure serere butachita kwisunzu. Ule mtoto yangu sitamfikisha kule, mimi nampeleka Nazareti, na kule njoo alienda kwa Maria. Sasa siku aliingia Yerusalema kwa ajili ya kilichomleta. Alipoingia Yerusalema, watu wengine wakacheka, wengine wakakasirika, wengine wakamuonya. Wakasema watu wanaimba vibaya, wanasema hosana, hosana. Kusema hosana ni kusema tuokoe haraka. Tula mailuba luba bebe katoboa. Wasipe vile, wasipe vile. Yesu anasema wakinyamaza kuna neno ya wokovu, unakasirika juu ya neno ya wokovu wako. Ukikasirika juu ya wokovu utaponeshwa namna gani? Waganga biko na akili nyingine. Kama mtu anakatala komprime juu ya malaria, anafunga hata kinywa, anafunga meno yake. Wanasema funga meno tutafute njoo shindano. Bo atafunga na huko. Ukikataa wokovu, nguo ya vitu mbili itakugonga, makosa itakufata. Ya pili, na hukumu ya makosa iko nyuma yako. Lakini sababu Mungu ni wa upendo, Yesu alitoka huko Nazareti akaingia na nguvu mkubwa na furaha ya kuingia Yerusalema, sababu kilichomleta sasa kinatimia. Akashuka, akashuka. Alipoona Yerusalema, maandiko yanasema akalia. Akalia. Alisema, "Ee Yerusalema, ee Yerusalema, wenye haujui hata nyakati. Ungefahamu leo ni siku yako ya kuokoka, haungekuwa hivyo. Dunia ingejua ya kwamba wokovu wao umetokea, tungefunga hizi mavini zote, wote wangefunga makanisa, wanashinda hapa leo." Lakini kilifichwa. Wokovu ni wako na ushikaze. Wewe mwenyewe ulipata neema kufika hapa. Usirudie bila wokovu. Usirudi nyumbani bila wokovu, sababu wokovu huu ni kwako, wokovu huu ni kwetu. Alipofika Yerusalema, wakubwa makuhani wakasema, huyu lazima atundikwe, lazima atundikwe. Na walimpeleka kwenye wafalme wa dunia. Na makuhani walikuwa Ana na Kayafa walikuwa makuhani, wakaweka sahihi kwamba atundikwe, sababu kondoo ya wakati wa Haruni kuhani ndiye Mkono. Kwani aliweka mkono kwa kondoo ya kwanza, na zilikuwa kondoo karibia tatu. Kondoo ya kwanza ilikuwa kwa ajili ya kuhani yeye mwenyewe, sababu naye mwenye dhambi sawa sawa na mkutano. Kondoo ya pili ilikuwa kwa ajili ya damu ya ukombozi kwa ajili ya mkutano. Lakini ilikuwa kondoo ya Azazeli. Ile kondoo hawakuichinja, ilikuwa hai. Na kuhani mkubwa aliweka mikono yake juu ya kichwa cha kondoo akisema, mwaka huu watu wamekosa sana, wamekosa wao, ndio maana tumekuja tukitangaza hukumu ya makosa. Usituchinje, lakini ghadhabu ya makosa yetu, ghadhabu inayoleta salama yetu itue juu ya hii kondoo. Alipomaliza kutangaza makosa yao, alisema mwaka huu wa baba walikuwa na kiburi, wadada walisharateka, vijana wale, kila kosa, sababu kuhani alijua makosa ya watu yenyewe alikuwa anaenda mwelezea, na anajua hii mwaka watu waliiba sana. Alitangaza ile wizi na kuingiza tena ile kondoo. Kisha wanatafuta mkutano wa Israeli kijana mwenye iko na nguvu tena mrefu sana. Hapangenichagua mimi sababu niko mfupi. Akose pastor kwa hapa pastor. Akose wewe wangechagua. Wangu kuyo njoo ipeleke. Na kuli hata shida. Anama ya muli na kuli olola mwenye. Nasema upeleke lile kondoo uende lutupa kule mwenye. Urudie ukikimbia lule kondoo usirudie. Kama unarudia basi ile makosa yetu tena imerudi. Mama mire baki lulu yolo eshiba ikalusana na ikanule eroma mabiri ya bebe Yesu. Sema amina. Yesu ni kondoo ile ya Azazeli mwenye Petro alisema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake mwenyewe. Juu ya nini? Juu ya msalaba. Yesu alibeba dhambi zako juu ya msalaba. Ndio kwa maana watu wanasema asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tuwe haki ya Mungu katika yeye, na kwa kupigwa kwake tumepona. Alitundikwa kwanza. Alipotundikwa ni kulipa bei ya kukombolewa kwetu. Alipa bei ya kukombolewa kwa wanadamu wote, sababu alisema Baba waache, lakini mimi unitundike kwa nafasi yao. Petro anasema wakaweka makosa yetu juu yake, wakapakiza Yesu na makosa yote, wakampakiza na makosa yote, akapanda juu ya msalaba na makosa yetu, wakazika yeye. Kwenyewe alimusikia sasa, alienda fanya nini? Utusomee kitabu ya Mika sura 7, Michée chapitre 7. Mika sura 7 verse ni ya 18.
18 Nasomeka hivi: Nani ni Mungu kama wewe,
Ndiyo. Nani ni Mungu kama wewe ambaye anasamehe uovu
anayesamehe uovu na anayepita juu ya kosa la baki
na anapita juu ya kosa la baki la watu wake?
la wingi wake?
Ndiyo.
Hachungi kasirani yake
Hachungi kasirani yake kwa milele.
kwa milele, kwa maana
Mungu yeye ni mwema, hachungi kasirani. Usiwaze kama Mungu anakukasirikia.
na rehema.
Na rehema. Endelea.
Atageuka tena na kutuhurumia,
Atageuka tena na kutuhurumia.
atakanyaga maovu yetu
Atakanyaga maovu yetu chini ya miguu yake.
chini ya miguu yake, nawe utatupa dhambi zao
Atatupa dhambi za watu vilindini mwa bahari.
zote vilindini mwa bahari.
Sema amina. Wakati maandiko yanasema Yesu alichukua dhambi, na Yohana Mbatizaji alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayefanya nini? Aha, anayechukua dhambi, na Biblia inasema anayeondoa dhambi. Anapoondoa dhambi anachukua dhambi. Na alipochukua dhambi zetu akatembea nazo mpaka kwenye watu ya Chakujogo wanajua nafasi kwenye kuna shuka sana katika bahari, ile nafasi wanaita ndono. Mwile ndono sasa ndio kwenye wanatupa makosa ya mwenyewe nani. Tunafuatana. Wakati Yesu anasema alibeba makosa yetu sisi.
Sote na kuyapeleka kwenye hatutaipataka tena, sababu kama makosa yako inaenda fichwa kwenye dolo, utaipataka tena wewe. Tusomee Zaburi 103 verset 8. Tuhakikishe neno hili. Yesu anazikwa ili nini itendeke? Katika kuzikwa kwake kuna nini inayokuwa yetu? Psalm 103 verset 8.
Wiki inasomeka hivi: Bwana anajaa huruma,
Ndiyo. Wapendwa, Bwana anajaa huruma.
ni mwenye neema,
Mungu wetu ni mwenye neema.
hakasiriki upesi,
Mungu wetu hakasiriki upesi.
na anajaa rehema.
Mungu wetu anajaa na rehema. Tushangilie neno la Bwana. Mungu wetu anajaa na nini? Na rehema. Endelea na maandiko mama.
9.
Ndiyo.
Hatakemea siku zote, wala hatachunga hasira yake milele.
Mungu hatakemea siku zote, wala hatachunga hasira yake kwa milele. Ndiyo.
Hatatutendea sawasawa na dhambi zetu,
Mungu hakututendea sawasawa na dhambi zetu, wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu.
wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu.
Wapendwa, Mungu hakutulipa sawasawa na maovu yetu. Tulifanya makosa, lakini yeye akakuja na rehema. Tukafanya makosa, akakuja na neema. Tukafanya makosa, akatuma Mwokozi. Ho, Mungu niwapie, sema amina. Mungu niwapie hakika kwa lakini Yesu alisema Mungu mwache, umwache.
Amina.
Andagala.
11.
11.
Maana sawasawa mbingu zilivyo juu sana
Maana sawasawa mbingu zilivyo juu sana kupita nchi.
kupita nchi, kwa kadiri ile
Kusema kadiri, mara hiyo mama wanajua mnajua kukadirisha, ilikadirishe kwa kadiri inikalikile. Kwa kadiri ile rehema yake ni kwao ambao wanamwogopa, na kwa Kigiriki wanasema kwa wale ambao wanamwamini.
rehema yake ni kwao ambao wanamwogopa.
Rehema ya Bwana kwa wanaomwamini iko na makalikile ya hivi. Mungu niwaambie. Wajiografia wanasema kutoka hapa chini kwenye nasimama hapa kwenye uko na kanyaga pale kufika kwenye mwezi, kufika kwenye mwezi kuko sasa ngapi milioni de kilomita, sasa ngapi milioni? Milioni moja ni mile ngendo mile. Milioni moja ni mile fois combien? Ni 1 unatia hapa ma 06 ile ndio milioni. Kisha ile milioni ngendo sasa ngapi hiyo ikawa unaomo sasa ngapi milioni. Ni kusema kama mwezi inaanguka yolo, mwaka itaisha na hiyo fika chini. Engu nungu mameso lukala ama koninya kasha ho isiki ituke siko kodi mwezi wa ine isiki ikaisha. Derije mwase rehema ya Bwana iko sawasawa jinsi mbingu ilivyo juu sana kupita nchi. Kwa kadiri ile rehema ya Bwana, mtu anapoamini Mungu, unapoamini Yesu, Mungu anaweka rehema ya mpaka utakufa na ungali tu mkarehema tuko hivi na ya matabishi na ingali nyuma yako.
Amina.
Wewe mwenyewe uliokuwa hapa nyuma nyuma, usiogope, rehema ya Bwana ni ya milele. Shuka na maandiko mama.
12.
12.
Kama mashariki ilivyo mbali
Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka makosa yetu karibu nasi, karibu nasi, tuseme sote mbali nasi.
na magharibi, ndivyo alivyo makosa yetu mbali nasi, mbali nasi, mbali nasi,
Makosa yako yanaweza kuwekwa mbali na wewe bila ndani yako, bila makosa kuwa ndani yako, lakini naweza kuondoshwa na kuchukuliwa na kupelekwa wapi?
mbali
Mbali. Tukamate vipimo vya mwandishi huyu, anasema kama mashariki ilivyo mbali na nini?
na magharibi.
Mnajua mashariki? Mashariki hapa Kasindi ni wapi? Ni Uganda. Na magharibi ya Kasindi hapa ni Lubiriha, kule ndio Kasindi. Tuseme Beni sasa. Sasa wakati jua inatoka huku inaenda huku, inaenda lala wapi? Inaenda lala Beni. Nyewe wenyewe mshakafika Beni. Jua inalalaka Beni. Inaendaka ngambo za Mangina. Na ba Mangina wanasema inaendaka Mombasa kule Lwemba. Walwemba wanasema Mombasa, wa Mombasa wanasema tumeshindwa kama liko wapi. Ina maana kwamba makosa yako yakitoka ndani yako inaenda kwenye hautaikutaka tena.
Amina.
Kama makosa yanapata nafasi ndani yako, ina maana kwamba hakuna siku moja yale makosa yalitoka, sababu yakitoka yanakwenda mpaka milele. Na maandiko yanasema mwenye alikuwa mwenye dhambi anapoamini Yesu haitwe tena mwenye dhambi, sababu dhambi yake inatoka inakwenda mbali. Na walileta maneno mengi juu ya neno hili, lakini tukamate hata moja. Walisema kuokoka iko sawa vile kuzaliwa. Wakati mtu anazaliwa, anazaliwa mara moja, na ukifika kwenye dunia. Jana tuliambia watu ya msoko pale, kama njoo Kisoko, kama njoo wapi. Tuliuliza sasa, kama mtoto anazaliwa, waganga wanasema amezaliwa mbio, alikuwa anabakilia na miezi 2. Wanamuita nani mu français? Prématuré. Sasa niliuliza ule prématuré wanamtia mkoto pendant 2 mois. Ulizo yangu ilikuwa sasa date de naissance yake njoo ya wapi? Amezaliwa le 20 mwezi ya 4 2025, mais angekuwa ngali na miezi 2. Si mimi nawaza wangesema le 20 mwezi ya 5 ilikuwa angekuwa mtu. Le 20 mwezi ya 6 ile njoo tuandike. Lakini sababu ametoka ile date de naissance ni kusema siku alitoka wapi? Kama harudi yeye waganga mungetusaidia. Kama mtu anazaliwa na angekuwa na miezi 2, mungemrudisha yeye wenyewe mlikuwa pale. Mnamrudisha kule, mnasema mtoto atasoma, usikie haraka ngali na miezi 2. Haiwezekani. Mimi kwa upasuaji sababu mara pale mlipasua, mnaweza muingiza mara moja, mnasema tubalike mbio mbio. Kama mtu amezaliwa, amefanya nini? Amezaliwa, awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, na niwaambie hakuna wokovu ya mkivugutu na ya mbariki. Hakuna wokovu ya masikini na ya matajiri. Hakuna ya waseka na ya wakekulu. Yote ni nini? Wokovu. Kama mtu ameokoka, ameokoka tu. Walisema ya pili, kuokoka iko vile kufariki. Mnaweza maiti ya Mungu kuna ya museka. Tofauti inakuwa wapi? Bila sangalia mtu tunaleta kiburi ya bure wa baba wa mama. Aba benye bangali hai kutuzika baba kuzika mtu wanafanya haraka. Wanaenda biko na cheka. Na biko na beba mtu. Biko na cheka wanaenda mbio mpaka wanatuambia pastor soma cha basi tunazika mtu. Achia maandiko pa leke milonto ni kwa soma minene. Tusike mtu tuseka tukale kumsere. Faida yako iko sababu ngali hai. Siku nakufa wanasema meme mshene anasema bwa ambo wakali anasaya ikula. Ambo wake mtu anasaya ikwe. Naye anauliza kama watazika mpenzi. Sababu amefanya nini? Faida yako mpendwa ni Mungu, sababu anakupa uzima. Na Mungu hatupe uzima kwa mchezo, anaweka uzima ndani yetu akisema labda leo atasikia, labda leo ataamini. Yesu alisema mtu mmoja alipanda mti wake. Akosi ilikuwa mti ya kakao. Mwaka ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita, akasema sio ni kakao, na kakao tu kawaida inaleta matunda kwa miaka ngapi? 3. Niende leta kakao yangu. Na kuya haraka na mimbuta mbili. Sasa kule akasema kwa patron niambie. Macho yake ikajitupa kwenye mti, hauna hata maua, hata alama matunda haiko. Akasema mnipe shoka, sipendi hii black.
Alipochukua makosa huko, Biblia inasema kwa siku ya tatu akafufuka. Sasa katika ufufuko tunapata nini? La kwanza, tunahesabiwa haki. Hatutasoma maandiko ya pale, meiko kwa Roma sura 4 verse ya 25 nasema aliyetolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tuhesabiwe haki. Jambo la pili zaidi tunapata katika ufufuko wa Yesu Kristo. La pili, tunapata uwezo wa kutembea katika maisha ingine. Tunatengenezwa kuwa watu wengine. Maisha ya Yesu. Wape kwa mfano kwa bie. Wakati mtoto anamaliza école primaire na mauniforme zake za mpya, kuingia ku secondaire inamuoblige aache nini? Kaputula kanabakia. Kanabakilia ule petit frère mwenyewe alikuwa msingi mane. Naye anakamata kale. Na Yesu Kristo grand frère, wakati alikuwa hapa, alikuwa na maisha yenyewe haina dhambi. Mnifuate vizuri. Anakufa, anafufuka, amepanda. Anatuachia maisha yenyewe haina dhambi. Siku atakuya anatuletea maisha yenyewe haina kufa. Sababu leo iko maisha yenyewe haina kufa. Aliyeshinda kufa wala kufa hakumtawali tena. Alipotuletea maisha mapya nyuma ya ufufuko, tukarithi yale maisha, na yale maisha ni yetu tukiamini. Kama ukiamini tu. Ile neno iko ndani ya kitabu ya Marko tutasoma. Mtu mmoja mtoto yake aligonjwa na akasema mwende leta Yesu aponyeshe mgonjwa. Alipokwenda akakuta Yesu akifanya miujiza miujiza, muna ya kuenda mbio ikashindikana na mtoto akafariki. Alipofariki watu wengine wakaambia baba, ushakawia huku mtoto ashafariki. Na njoo sasa ule baba amefika kwenye Yesu. Nasema Yesu, enda ponyeshe mtoto yangu. Alimwambia utulie, usiogope, tena kuponyesha. Sasa wakaleta habari kwamba amekufa. Na waliambia yule baba asema acha kusumbua mwalimu, ingia mambo yake. Tuingie hapa mkaritase, tutafuta na siwa muuma, mambo ishaharibika. Yesu aliambia yule baba, usisikie ile maneno ya wale, utulie tu, tutaenda na wewe. Kuponyesha ni kuponyesha, awe mgonjwa atapona, au amekufa atapona. Yule baba akaamini. Wakatembea polepole, wakashikia kwake watu vashayalana, sababu alikuwa mtoto wa muofisie. Wanasema mtoto wa Yairo ashakufa. Wote walikuya mabashe matante zikakuwa nje, watu wiko nyumbani. Alafu Yesu akafika pale, kaangalia watu, akapita kwenye watu, akaingia kwenye nyumba, akaambia mama wa nyumba, wewe tulia. Ale watu wengine nyewe wote mtoke, mama tu abakie na baba abakie, Petro, Yohane na Yakobo nyie mbakie. Wakakuwa watu sita. Wakaingia ndani ya nyumba. Yesu akasema, mtoto simama. Mtoto akafungula macho mara moja. Pale mama naye sababu iko nalia tu pole pole na iko naangalia. Anaangalia Mwokozi, anaangalia na mtoto. So wakati mtoto anaangalia hivi pale machozi, hawakumwambia nyamaza. Walisema anyamaze, mtoto na haya lamuka pale hawezi nyamaza. Lakini wakati mtoto ameamka hivi hawatamwambia tena nyamaza. Sababu kuamka ya mtoto peke yake inatosha kuambia mtu afanye nini? Anyamaze. Kisha mimi nawauliza, wenye liko nje hawajui wenye liko mnyumba, wanaweza nyamaza? Si liko nje wanasema hiyo ndo mwalimu mwenye sheshino hiyo lile kalia ni wabitulo namo Yesu ngaliwa mwana hiyo tuenda na hiyo tuenda hiyo nama kulegera mamo kwe nama biko laho nama yako bata matako toweza wenye liko nje na mtoto waje fanya nini? Erija ali ku Yesu ukabya mubindi na bali ali Yesu ibane kubindi. Biko naingia kule mu madepase za kuleta mabunga na maserekezi za bei kali, lakini mtoto hajafanya nini? Kisha zile madepase zako utaziuliza nani? Ukiuliza ya hiyo.
Juu ya kushindwa kuamini nguvu za Yesu. Huko unaenda madepase za huku na huku na huku, na kule kwenye unaendea ndio Mungu anapata sasa manabii wa kuwadanganya. Wanaambia kwa mtu kufa. Hiyo kuna zote ya nani? Hata wenyewe wanawadanganya nao peke peke watakufaka. Kufa yalitawala watu yote mpaka na Yesu alionja kufa. Huko nani mwenye Abrahamu baba ya imani alifanya nini? Kisha wanasema hawa wenyewe wanakufa habari za imani. Si Abrahamu alikufa na haya fufuka hata. Kuwa mbali na Yesu inakuletea matatizo, lakini nguvu za Yesu, nguvu za Yesu zinaleta uzima, zinaleta na hali nyingine. Nguvu za Yesu zinaleta hali nyingine ndani ya mtu. Tunapata jambo lingine, tunapata urithi usioharibika. Wakati tunaamini Yesu, tunapata neema nyingine. Iko Petro wa kwanza sura 1 verse ya 3 na ya 4. Tunapata jambo la nne 7. Tunapata jambo lingine, tunapata asili mpya, maisha mapya. Wakolosai tusome 4. Kolosai chapitre 3 verset 2. Tunapata asili nyingine, tunapata maisha mapya. Maisha yetu yanatengenezwa na Mungu. Yesu anajua kutengeneza watu wapya. Anaweza kukutengeneza, c'est possible. Anaweza. Ukimfikia Yesu unasema ninahitaji nitengenezwe na wewe. Yesu ni un vrai technicien mwenye anaweza. Iko na matournevis za kufungula roho ya mtu, anatosha ile ya zamani anaingiza ya mpya. Daudi alikuwa na roho ya zamani. Na msishangae aligonga Goliatha na roho ya zamani. Alikemea pepo huko kwenye lupango ya President Saulo na iko na roho ya zamani. Sasa nyewe mnashangaa kama mtu anasimamisha kilema, mnawaza ni mtu ya Mungu. Basi kusimamisha kilema? Hapana. Si Daudi alio Goliatha. Na roho ya uasherati iko ndani yake. Lakini siku alisema umba moyo mpya ndani yangu, Mungu, na ufanye upya roho nzuri ndani yangu. Pale sasa wakampa roho mpya, na katika ile roho ndio alisema wanaomwamini Bwana ni kama mlima Sioni usiotikisika, unaokaa mpaka. Wenyewe wanaamini Bwana wanazungukwa na milima, wanazungukwa na Bwana. Mungu aniwaambie wimbo wa Kinande, wenyewe wasikie Kinande, mnivumilie hake. Abetwangu ko bitimbire oko muyi we Yerusalema, no mukama kwatimbire atya uko chitunga chiwe hatya nakera nakera abayiketeryo mukama balingenenge chitwa chisiyoni echitetengana na haki. Amina. Wanaomwamini Bwana ni kama mlima Sioni usiotikisika, ukao milele. Wanaomwamini Bwana ni kama mlima wa wapi? Ambao hauta atikara kwa tenga tengana ukalusaya chai. Ni maandiko, ni Zakaria ndio aliandika, anasema wanaoamini Bwana wanazungukwa kama vile nguzo ya moto. Na shetani akitaka kutafuta anafika kwenye moto anasema huyu ni nao ndio mtu. Nilikuwa nahubiri siku moja a plein ya 5 heures, ile plein mimi napenda sana. Kisha mbele ya kuanza nikasema, Mungu, tunataka neno lako lifikwe na nguvu za mbinguni. Mtu mmoja na ni mtu wa Afrima akafika kwenye mlango ya kanisa akaifungula mara moja. Nikamwambia, na sijui kama ni mtu gani, nikasema ikala pale juu niko nahubiri, niko mimi peke mkanisa senga dimande. Sema ikala pale, niko nabeba mapapa yake mikono. Tena nafanya bie sana. Mimi mapapa mikono.
Migulu kani. Nikahubiri, akafungula macho hivi akaniangalia. Nikawaza kama ni mtu tu hapana. Sasa nilimaliza nikamuuliza unatoka wapi? Anasema hapa nishaishiwa, ninatoka Goma. Ah, nikashtuka sasa. Unatoka Goma? Asema ndio. Asema mie niko mtu wa Deuxième Monde. Akakuwa wazi. Akasema niko mtu wa Deuxième Monde. Njoo tuko na njia hapa. Hapa muhimu mgini kwenye nilikuwaka sasa time kwenye nilikuwaka mkakale kama mgini. Kisha akasema tuko na kamuto moya hivi. Kenye wanaleta mkenani river. Sasa unashukia tu pale mo pai unaangukia mara mia murope ya mgini nyingine. Njoo sasa nilishukia murope ya hapa, wakati uliacha tu maombi, njia zangu zote zikajifunga. Hapa nishakosa kama niko wapi. Je, nakuuliza kama unatumia nguvu gani unipe kuzile nguvu. Nikasema mimi nakupa zile nguvu hapa sasa hivi. Akafurahi sababu anapata nguvu nyingine. Nikasema niko na nguvu zenye zilitosha Yesu ndani ya wafu. Sasa juzi wapi? Nikamhubiri habari njema na pale alisema nimeokoka. Nikamlipia na franga akaenda Butembo. Kama alikuwa kweli tutakutana naye mbinguni. Kuna nguvu ya ajabu kubwa. Nguvu zilizofufua Yesu toka kuzimu ni nguvu zinazotufufua toka kufa ya makosa, na zinatuletea nguvu mpya, zinatuletea uzima mpya ambao tunatembea ndani yake tangu siku tuliamini mpaka uzima wa milele. Maisha yetu yote tangu kuamini mpaka kufa, tunapozikwa, makaburi za watakatifu zinalindwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Makaburi zote za watakatifu Roho Mtakatifu ndio anazisherehe pale. Na siku ya ufufuko atawaambia mboka tukaenda. Andiko hili tukiendelea kwenye vitu vya mwisho mwisho, Wakorintho wa kwanza sura 15 verse yake ni ya kwanza. Kuna mambo yaliyowezekana, ni mambo yafuatayo. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 1. Hapa mtume anakumbusha mahubiri na maana ya mahubiri. Ningetaka tukamate mtu wa Kifaransa tusomee. S'il y a lieu, kiwezekana.
Corinthiens chapitre 15, verset 1er.
Ndiyo.
Je vous rappelle je vous ai annoncé
Ninawakumbusha ambayo niliwahubiri ninyi.
que vous avez reçu,
Ninawakumbusha habari njema ambayo mliipokea.
dans lequel vous avez réservé.
Anasema katika hii munasimama, persevere, munasimama ndani ya habari njema.
Ok.
Ndiyo.
Oui. Verset 2.
Verse 2.
Et par lequel vous êtes sauvés.
Na kwa njia ile muliokolewa, ikiwa munashika yale maneno
Si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé.
tel que je vous l'ai annoncé. Français ukiniacha kitu kingine Mungu niwasomee. Et par lequel vous êtes sauvés, si vous le retenez dans le terme où je vous l'ai annoncé, autrement vous auriez cru en vain. Les termes de l'évangile sont lesquels? Les termes de l'évangile. Endelea sasa.
Verset 3.
Verset 3.
Je vous ai enseigné
Niliwafundisha mbele ya yote kwamba
avant tout comme je vous l'avais aussi reçu,
niliwahubiri yale ambayo mwenyewe niliyapokea, ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, jinsi iliandikwa.
que Christ est mort pour nos péchés selon les Écritures.
Sema amina.
Amen.
Materme ya habari njema, kufa kwa ajili ya dhambi zetu. La pili, akazikwa. Alizikwa ili apeleke makosa yetu mbali nasi. Ya tatu, akafufuka siku ya tatu kama maandiko yanavyosema.
Asingefufuka. Soma verse 14 sasa. 14.
Verset 14.
Verse 14.
Verset 14. Et si Christ n'est pas ressuscité,
Kama Kristo hakufufuka au hangefufuka, mahubiri yetu ilikuwa bure kama hakufanya nini?
donc vain.
Sasa niwaulize, kama Yesu hakufufuka, mahubiri yetu ni bure. Sasa Yesu je, hakufufuka? Yesu alifufuka. Tushangilie Yesu Kristo aliyefufuka. Wahubiri wenzangu, sababu Kristo alifufuka na fale ni ya kweli, sababu alifufuka. Aliluka ya Yesu kwenda kwa kuchikonzo, eliluka ya Yesu likairaga chundulo ngokweli kekiria ya chonde ya kwanza. Kama Kristo hakufufuka, mahubiri yetu basi ni bure. Endelea.
Kitu ya pili, et non, kitu ya pili, verset 14.
Kitu ya pili. Verset 14, acha tena mara moja bure équilibré.
Aha. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine.
Kama Kristo hakufufuka, mahubiri yetu ni bure. Ndiyo, endelea.
Et votre foi aussi,
Na imani yenu vile ingekuwa bure kama hakufanya nini?
hakufufuka.
Unaweza kuamini sababu alifufuka. Unaweza kuamini yule aliyefufuka sababu alishinda. Alishinda kaburi, akashinda adui yetu shetani, alishinda nguvu za kufa na alishinda dhambi. Yesu alishinda dhambi. Il a vaincu la puissance du péché. Waliweshinda obutuki obwirihalia ni Yesu. Sababu shetani alijua huyu mwanaume kama tu anafufuka pale ndio nimepata zero. Akarevele watu ya dini, akasema huyu mdanganyifu, huyu mdanganyifu. Na Fransa walisema huyu mwembosteri. Mwembosteri ni mwenye anasema wenyewe haviko, haviwezekani. Alikuwa anadanganya watu kwamba atakufa na atafufuka siku ya tatu. Ili kutupatia masuala wenyewe wanaenda. Bakakuya. Mwekauliza sasa nani ndio atatosha jiwe? Petro washa kimbia. Na bayani wote sasa pale ndio usiulize kama vipo wote. Ba Yakobo ba Toma wale ndio usiseme. Wote narudisha mapetro usha kosa kama viko wapi. Wa mama mbarikiwe, lakini kama mama ambaye anaenda mumoto inyenda mubono. Simanga kuchungulania kani mwafu mwana kwa bilubuka karibu ashomole. Mwenda yabo kuwe huwa yamo yabo kabisa. Walipofika wakakuta kaburi iko wazi. Wengine wakarudia, wakaanza kupasha habari, wakaambia Petro na wengine, mama ambaye akabakia kule, mimi naoza ni Maria Magdalene. Alisema mimi sitarudia kule, mimi na regrette. Mimi na regrette sana. Bwana wangu mwenyewe alinitosha kwa pepo saba, basi ampeleka wapi? Mimi na regrette. Mwile kulia, kulia ya maneno, akaingia kwenye jardin. Alipofika kwenye jardin akaona Yesu, lakini hakumtambua tena. Mimi najiuliza, mtu wa siku tatu, c'était vendredi. Leo ni dimanche matin. Deja umekosa sura ya Mungu. Ilikuwa nguvu za wokovu wetu. Yule mama akauliza, habari mtu mkulima, mimi nakuuliza kama huwezi jua kwenye walipeleka mtu wetu, tulimuzika hapa juzi. Njoo sasa, hauwezi jua kwenye vraiment kama haujui kujera regret yako ikesha kuresho mbanza. Ukawa mteliwa maiti, amanda kushitaka ndio mteliwa maiti. Kumbe alikuwa anauliza na njoo Yesu sasa. Akamwambia, kwenda haraka, ninajua unatafuta mwenye walizika pale. Haiko pale, ni mie. Anasema namgusa, anasema usiniguse sababu napeleka raporo yenu mbinguni. Mimi naenda sema problemu yenu imeisha, msiogope tena. Shida ya wanadamu yote imefanya nini? Mimi napeleka raporo.
Anapeleka raporo ya kusema nimefufuka, nimeshinda. Pale wenye dhambi yote wamepata access ya kuingia muhaki kama wanaamini. Kuna matendo ya habari njema. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akazikwa, akafufuka. Alipofufuka ili tusiwe tena. Soma sasa verse 17, verse 17. Na itakuwa ya mwisho kwa